Mfahamu Paul Biya, rais wa Kameruni aliye na zaidi ya miaka 90, yani ana miaka 92, aliyetangaza kugombea tena kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Jina lake kamili ni Paul Barthelemy Biya Bi Mvondo, aliyezaliwa Februari 13 mwaka 1963. Ni mwanasiasa wa Kameruni ambaye ni rais wa pili wa Kameruni tangu 1982 baada ya kujiuzuru kwa aliyekuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo Ahmadou Ahidjo mwaka huo 1982. Biya alizaliwa katika kijiji cha Mvomeka nchini Kameruni. Wakati huo nchi hiyo iliitwa Kamerun ya Ufaransa. Alisoma huko Ufaransa katika eneo la Saboni na alisoma chuo cha siasa cha Paris huko mjini Paris. Alihitimu shahada ya kwanza sheria mwaka 1961. Rais wa Kameruni Paul Biya alitangaza kwenye akaunti yake ya Twitter kwamba anagombea tena uchaguzi wa urais wa Oktoba 12 mwaka huu 2025. Tangu wakati huo hisia zimekuwa zikiongezeka kuhusu umuhimu wa mgombea huyu kwa kuzingatia umri wake wa miaka 92, mtu ambaye ameiongoza Kameruni kwa takriban miaka 43 na kuwa rais wa kwanza aliyekaa muda mrefu zaidi madarakani kuliko rais yeyote aliyepo hivi sasa. Kumekuwa na mijadala lakini pia maswali kuhusu kile kinachoweza kuhusisha kampeni ya Paul Biya kuelekea kwenye uchaguzi wa Kameruni mwaka huu. Swali la kwanza ni lini mgombea atajitokeza hadharani tena? Tangu Mei 20 mwaka 2025, sikukuu ya kitaifa ambapo aliongoza sherehe hizo, Paul Biya hajaonekana tena hadharani, na hotuba yake ya mwisho ya hadhara ilikuwa ni nyuma kidogo kabla ya muda huo, na mnamo Februari 10 katika mkesha wa maadhimisho ya siku ya vijana ndipo alipojitokeza. Hali hii ya kutoonekana hadharani kwa kuandika ujumbe kwenye mtandao wa X kila siku akishiriki mawazo yake na raia wenzake. Ingawa katibu wa mawasiliano wa chama chake cha CPDM katika ngazi ya kitaifa, Waziri Jacques Fame Ndongo, hivi majuzi alisema kwamba chochote kinawezekana kuhusu swala hili. Biya binafsi aliongoza mkutano mmoja tu wakati wa kampeni za uchaguzi wa urais wa mwaka 2018. Ilikuwa huo katika eneo la Maroua kaskazini kabisa mwa nchi ya Kameruni. Lakini nini kitatokea mwaka 2025? Hakuna ratiba rasmi ambayo imetangazwa, lakini mgombea wa CPDM anaweza, kulingana na habari ambazo bado ni siri, kufanya angalau hatua mbili. Ya kwanza kabisa, moja ya mikoa mitatu ya kaskazini ambako serikali ilipoteza washirika hivi karibuni. Ya pili, ikiwezekana katika mojawapo ya mikoa miwili inayozungumza Kiingereza ambayo ina ukubwa wa migogoro. Na kingine ni msururu mrefu wa dhana za khania miezi michache tu kabla ya uchaguzi wa urais ambao huleta sehemu yake ya kutokuwa na uhakika. Lakini hebu tumwangazie rais huyu aliyekaa muda mrefu zaidi madarakani. Paul Biya ni miongoni mwa viongozi waliodumu madarakani kwa muda mrefu barani Afrika na duniani kwa ujumla. Akiwa rais wa Kameruni tangu mwaka 1982, Biya amekuwa sura maarufu zaidi katika siasa za Afrika ya Magharibi. Licha ya umri wake mkubwa, bado anaendelea kuongoza nchi hiyo, jambo ambalo limezua mijadala mingi kuhusu demokrasia, haki za binadamu na uongozi wa muda mrefu. Paul Biya alizaliwa tarehe 13 Februari mwaka 1933 katika kijiji cha Mvomeka kusini mwa Kameruni. Alipata elimu yake ya juu nchini Ufaransa na baada ya kurejea nchini Kameruni alishika nyadhifa mbalimbali serikalini, ambapo mnamo 1975 aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Kameruni alipojiuzuru rais wa kwanza wa Kamerun Ahmadou Ahidjo mwaka 1982. Biya alichukua uongozi kama rais mkuu wa nchi hiyo. Katika miaka ya mwanzo ya utawala wake, Biya aliahidi mageuzi ya kisiasa ya kiuchumi. Hata hivyo, wakosoaji wake wanasema kwamba serikali yake imesababisha ukandamizaji wa wapinzani, rushwa na utawala wa kiimla. Ingawa Kameruni iliruhusu mfumo wa vyama vingi mwaka 1990, nyakati ambazo Afrika kwa ujumla ilichukua mfumo huu kutoka nchi za Magharibi. Biya ameendelea kushinda chaguzi zote nyingi zenye utata na shutuma za udanganyifu. Utawala wake umekumbwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na migogoro ya kisiasa, hasa katika maeneo yanayozungumza lugha ya Kiingereza kusini magharibi na kaskazini magharibi mwa nchi hiyo ya Kameruni, ambapo baadhi ya wananchi wanadai kujitenga. Aidha, Uchumi wa nchi hiyo umekumbwa na matatizo licha ya kuwa na rasilimali nyingi. Katika ramani ya siasa za Afrika, jina la Paul Biya limeandikwa kwa herufi kubwa, si kwa sababu ya hadhi yake kama rais, bali pia kwa urefu muda aliyokaa madarakani tangu mwaka 1982 hadi hii leo. Biya ameendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Kameruni, akivunja rekodi ya uongozi mrefu zaidi barani Afrika na miongoni mwa viongozi wa muda mrefu zaidi duniani. Lakini gumzo linaendelea mpaka hivi sasa ni kwamba rais huyo, pamoja na kuwa rais wa muda mrefu zaidi wa nchini Kameruni, kwa miaka ya hivi karibuni kuna taarifa ambazo zinaendelea kuwa kwa muda mrefu amekuwa akiishi nje ya taifa la Kameruni, ambapo taarifa za ndani zinaeleza kwamba rais huyo anaishi katika nchi ya Uswizi kwenye mji wa Geneva, ambako ndio anakaa hotelini kwenye eneo ambalo hajajenga, lakini ni hoteli ya kila siku ambayo takribani dola 400, ambako takribani dola 400,000 kila siku hulipwa kwa ajili ya gharama za yeye. Hata asipokuwepo yeye, basi ni familia yake, kwa maana ya mke wake pamoja na watoto wake kadhaa ambao anaishi nao kwenye eneo hilo. Lakini inaelezwa kwamba pesa hizo dola 400,000 za Kimarekani ambazo huwa zinalipwa kwenye hoteli hiyo ni zile ambazo zinatoka kwenye serikali ya Kamerun na wala si pesa zake binafsi, na kuzua mjadala zaidi ikiwa matumizi hayo yana uhalali wa kutumika kwenye eneo hilo. Kubwa zaidi kuliko yote ni juu ya afya yake ambayo husemekana haonekani mara nyingi kwa sababu ya afya yake kutokuwa imara, lakini kikubwa zaidi ni kuongoza nchi hiyo ya Afrika Magharibi akiwa nje ya nchi yake ya Kameruni. Wakati wa kuchukua hatamu za uongozi, Biya alijitokeza kama kiongozi mwenye maono ya mageuzi, akiahidi utawala wa haki, demokrasia na maendeleo. Hata hivyo, kwa zaidi ya miongo minne sasa, utawala wake umekuwa ukikumbwa na shutuma za udhibiti wa vyombo vya habari, ukandamizaji wa upinzani na uchaguzi usio huru. Na Kameruni pia imekuwa ikipitia changamoto nyingi kubwa za kisiasa, hata katika maeneo yanayozungumza Kiingereza ambako kumekuwa na mgogoro unaodaiwa kuwa wa kudai uhuru wa maeneo hayo, jambo lililopelekea machafuko na mapigano baina ya vikosi vya serikali na makundi ya waasi. Pamoja na hayo, Paul Biya ameendelea kushinda chaguzi zinazozua maswali kila baada ya miaka kadhaa. Anaungwa mkono na chama chake cha RDPC, Rassemblement Democratique du Peuple du Cameroun, ambacho kimekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Licha ya umri wake wa zaidi ya miaka 90, Biya bado anaonekana kuendelea kushikilia hatamu za uongozi. Swali linalozidi kuibuka ndani na nje ya Kameruni ni je, ni lini rais huyu atakabidhi kijiti kwa kizazi kipya cha viongozi? Kwa sasa Kameruni inaendelea kusubiri huku dunia ikiendelea kumtazama Paul Biya kama kielelezo cha utawala wa muda mrefu zaidi ambao unaleta maswali kuhusu hatma ya demokrasia barani Afrika. Hii ni Msasa Media. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii tukijulikana kama Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.